Tulipo ndio mahali ambapo jana majira ya mchana hivi kwenye saa 5 na kuendelea pametokea maafa. Na maafa yaliyotokea hapa yalihusu kumeguka kwa mwamba hapa, na wakati ambapo mwamba huo unameguka kulikuwa na wananchi wachimbaji wadogo waliokuwa katika eneo hili. Kitu cha kwanza kabisa tunachotaka tukieleze ni kwamba wananchi hao waliokuwepo hapa ni wananchi ambao ndio waliopata madhara. Na mpaka sasa hivi na kwa jitihada kubwa ambazo zimefanywa, maelezo tulionayo sasa hivi ni kwamba wananchi 16 ndio ambao wanadhibitika mpaka sasa hivi kwamba walikuwepo katika eneo hili. Kama ambavyo tumeelezwa, hawa wananchi walionusurika wako baadhi ambao wamekiri na wamesema kwamba wanasema idadi ya watu 17, wengine wanasema 18, wengine wanasema 15, 20, kwa sababu ni kweli kabisa hapakuwepo na uandishi au hawa wananchi hao walioingia huku hakukuwepo na utaratibu uliodhibitika kwamba wamefikaje huku. Then tunachokisema hapa, vyombo vilivyofanya shughuli hizi hapa zimeweza kugundua maiti 5 jana, watu waliofariki 5, na leo asubuhi amepatikana tena mtu mmoja, wakawa watu waliofariki ni watu 6 na watu 11 walijeruhiwa. Kwa hiyo katika idadi ile iliyokuwa inasemwa sema watu 11 na watu 6 hawa wamepatikana, wale waliokuwa wanasema 17 20 ni idadi ambayo inaakisi idadi iliyoonekana huku. Wale 11 wako katika mahospitali na wale waliojeruhiwa sana wako hospitali ya Mwawaza. Lakini wale ambao mpaka jana walifariki watatu walikwisha kugundulika, walikwisha kutambuliwa na ndugu zao na wameenda kufanya nini? Wamesha kuwachukua kwa ajili ya kuwahifadhi. Sisi kwa upande wetu tungependa kwanza ajali hii iliyotokea watu wakubali na waelewe kabisa kwamba idadi iliyokuwepo ni ya watu wachache. Hii mitandao ya kijamii ambayo inasema kwamba kulikuweko na watu 150 wanaudanganya umma, na hili tunaliongelea hapa na tuko hapa kwenye eneo la tukio. Na nichukue nafasi ni viombe sana vyombo vya habari visitake kuleta taharuki miongoni mwa wananchi. Waliofariki 6 ni wananchi wenye thamani kubwa sana, na tunaheshimu na tunaomboleza kwa ajili ya vifo hivi. Lakini kwamba kuna watu 150 waliofukiwa kwenye shimo hili hapa, hata nyie mnavyoona hapa, sio kweli. Tumepukuta vya kutosha na tumetoa nafasi bado kwa wananchi ambao wanafikiri kuna mtu amepotea kwa mazingira ambao wanafikiri alikuwa huku aseme, kwa sababu sisi bado tunataka tuendelee kufanya kazi hii kuhakikisha kwamba tunatoa watu wote walio hai na pengine kama kuna mtu aliyefariki. Na kwa hiyo mimi nawashukuru sana vyombo hivi vyote vilivyohusika, kuanzia vyombo vya usalama, kuanzia wachimbaji wenyewe, hasa vijana wachimbaji ambao walionyesha moyo wa uzalendo wa kushiriki sana katika kufanya nini, walioshiriki katika kuhakikisha kwamba tunapata. Lakini nataka niseme kwamba nafarijika sana na vijana wa hapa, hawakuonyesha fujo yoyote wala hawakuleta taharuki yoyote. Tumeshirikiana nao na sisi tutaendelea kushirikiana nao, na nimewaambia kwamba Mheshimiwa Waziri wetu wa Madini ndugu Mavunde amepokea janga hili kwa masikitiko makubwa sana. Lakini Mheshimiwa Mavunde, Waziri wa Madini, ameahidi kwamba mwezi wa 6 mwanzoni anakuja hapa, kwa sababu lengo letu ni kujaribu kuona umma huu wa watu walioko hapa wote tunawezaje kusaidiana kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo yalikuwa na leseni za muda mrefu na ambayo hayajafanyiwa kazi, namna gani maeneo hayo yatumike kwa ajili ya kutolewa kwa vijana kuendelea na uchimbaji, pamoja na mambo mengine mazuri ambayo amesema atakaa na vijana hawa ili tuweze kutekeleza kwa mustakabali wa wananchi wa maeneo haya.